Shirika moja la kiraia limeishtumu na kudai kuishtaki ama kuushtaki muungano wa Kenya Kwanza kwa kuyatumia majina ya bodaboda na mama mboga kwa manufaa yake ya kisiasa. Shirika hilo kwa jina la Operesheni Linda Jamii limependekeza koti kuipiga Kenya Kwanza faini na kuipiga marufuku ya kutumia majina hayo bila ruhusa ya wanabodaboda ama mama mboga.
Shirika moja la kiraia kwa jina Operesheni Linda Jamii limedai kushtaki muungano wa Kenya Kwanza kwa kutumia majina ya bodaboda na mama mboga kama kauli mbiu za kikampeni ambazo zilitumika kwa manufaa ya kisiasa. Shirika hilo limesema kuwa limeitaka kitengo cha katiba na haki za kibinadamu katika Mahakama Kuu ya Nairobi kuitoza Kenya Kwanza faini ya shilingi bilioni 426 na kuizuia kutumia maneno hayo bila kupata kibali kutoka kwa wanabodaboda na wauza mboga.
When you stereotype and you stigmatize bodaboda people saying that hii serikali ni ya bodaboda and mama mboga, the other people who are not in this government feel that it is the bodaboda and mama mboga that brought this government to power, and therefore they are having some bad reaction towards them. There's a bad spirit.
Kinara wa shirika hilo Profesa Fred Ogola aliyekuwa akizungumza katika eneo la Malindi alieleza kuwa matumizi ya kauli hizo kwa manufaa ya kisiasa yanaweza kusababisha unyanyapaa na kudharauliwa kwa makundi hayo mawili.
Linda Jamii has sued the Kenya Kwanza administration for using the goodwill of mama mboga and bodaboda without permission for political gain. The High Court has been asked to fine Kenya Kwanza a total of 426 billion shillings, which is the worth for the goodwill of bodaboda and mama mboga.
Ogola aliongoza baadhi ya wanabodaboda kwa maandamano ya amani, maandamano ambayo yaling'oa nanga katika uwanja wa Alaskan na kuishia katika soko jipya la Malindi. Baadhi ya waandamanaji hao walisema kuwa kuna hisia za usaliti wa serikali kuu baada ya wale waliotajwa kama walengwa wakuu na utawala wa Kenya Kwanza kuachwa nyuma, wakidai kuwa hii inaweza kuwa sababu moja ya kupanda kwa visa vya uhalifu nchini.
There is a betrayal wave within the country. Kila mtu ameketi akiongelea masuala ya economy, na hii ni kwa sababu ya kuwa tunaona hata wale watu wa chini ambao walikuwa ni the target wakati wa campaigns wameachwa nje. Watu wanalia huku nje, sio bodaboda, sio mama mboga, hata vijana. Na ndio maana hata tukiangalia ndani ya nchi yetu ya Kenya tunapata kuwa kuna rise ya youth gang.
Itakumbukwa kuwa katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022, muungano wa Kenya Kwanza uliahidi makundi kama vile bodaboda kupewa kipaumbele katika serikali yao. Derrick Odhiambo, KUTV.